Katika baadhi ya jamii barani Afrika, mlemavu anaaminika kutoweza kufanya mambo ambayo watu wasio na ulemavu huyafanya, ikiwemo kwenda shule. Hili huwakuta zaidi watu wenye changamoto ya uoni. Musa, kijana mwenye miaka 9, mkazi wa kijiji cha Masawi wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ana ulemavu wa kutokuona, lakini ana uwezo wa kufanya kila kitu na mamaye humtegemea kwa shughuli mbalimbali za nyumbani. Mamaye anasema kuwa hawezi kumpeleka shule sababu walimu hufundisha watu ambao hawana changamoto za uoni.
Musa kuingia darasani la watoto kama wengine anaweza, lakini sasa mimi kama mzazi ninaona hataelewa kwa sababu macho yake hayaoni vizuri.
Musa anasema anaona ana uwezo wa kutosha kuyakabili masomo licha ya familia yake kuona hastahili kuwa shule na ndoto yake ni kuwa mwalimu.
Tupandika gīkī naje kūshule yīngī nakasome nije nabize nane nalīng'walimu nabalange nabangī.
Mwalimu mkuu katika shule ya msingi Mitindo anasema licha ya kuendelea kutoa elimu, lakini bado anaona mwamko wa wanajamii hauridhishi kwa kiwango cha kutosha.
Kwa hiyo tunao wanafunzi hapa wasioona, unaweza ukakutana nao ukadhani kuwa wanaona, lakini ule uwezo wao wa kusensi vitu, wa kuvitambua au kuhisi ni mkubwa. Kwa hiyo anaweza akajua kabisa kwamba hapa nataka kukutana na kitu, hapa anaweza kukutana na mti, hapa ni ukuta. Kwa hiyo wanatembea haya maeneo na yana majengo mengi, lakini wanaelewa kabisa ramani ya eneo hili lote, japo ni eneo kubwa.
Kuendelea kuwafumbata watu wenye changamoto ya uoni majumbani licha ya kuwa na uwezo wa kufanya kila kitu kwa kigezo cha kutomudu masomo hutajwa kuongeza mzigo wa kutegemezi katika familia. Susan Jela, binti wa miaka 15 ambaye ana nduguze wawili hawakufikishwa shule kutokana na kutokuona, anasema anaona wingu la kuegemewa na familia yake wakati wangeweza kupata elimu na kujitegemea.
Sisi ni wawili tu, lakini wengine hawasomi kama dada yangu na mdogo wangu. Ni wawili ni walemavu wa macho, lakini hawasomi. Lakini naumia sana moyoni kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Labda wakisoma watatusaidia kwa baadaye, hata pia na wazazi watafanyaje, watawasaidia kwa baadaye.
Sisitizo la serikali kwa umma ni kila mmoja kuhakikisha anapata elimu bila kuangalia mapungufu aliyonayo, na hatua kali zaidi za kisheria huenda zikachukuliwa kwa wazazi ama walezi ambao wanaona hakuna umuhimu wa watoto wenye ulemavu kupelekwa shule.
Wateue kila halmashauri angalau shule moja ambayo inahudumia watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali na wenye mahitaji maalum. Lazima tuhakikishe kila mtoto anapata elimu, sio yule tu ambaye hana matatizo, mpaka yule ambaye ana matatizo na mahitaji maalum kama wenye ulemavu mbalimbali.